Na baada ya timu ya Ndanda FC kulazimishwa sare ya bao 1 katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Stand United ya Shinyanga, mashabiki wa timu hiyo wameuomba uongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara kuzuia mashabiki kuingia uwanjani wakati timu yao itakaposhuka dimbani kwa kile walichokieleleza kuwa itasaidia timu hiyo kufanya vizuri katika mchezo. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Mashabiki hao wamesema kushindwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa Ndanda FC kunakotokana na wachezaji kulewa kwa kile kinachoitwa sifa kutokana na mashabiki wao, na kwamba uzoefu unaonyesha kuwa timu yao hiyo kufanya vizuri pindi wanapokosa mashabiki.
Ninachokiomba, yani tuombe hata uongozi wa wilaya au wa mkoa wafunge milango mechi zote zinazokuja, tukae tushangilie nje. Si tuna hasira, wao wacheze bila shabiki, wacheze wao kama wao, nadhani watashinda. Wakicheza na mashabiki wengi uwanjani kwao wanacheza kwa sifa, alafu hiyo baadaye tunakuja kupoteza. Stand United wamekuja hapa hawana shabiki hata mmoja.
Nataka hii timu ifanye mazoezi katika uwanja wake wa nyumbani ili waweze kuuzoea huu uwanja, kujua mapungufu ya uwanja wao yako wapi, kwa sababu vilabu vyote vinafanya mazoezi uwanja wao wa nyumbani.
Omba ushirikiano wa hali ya juu ili tuweze kufanya vizuri kwa mechi zijazo. Sio mbaya, timu imecheza, tumeiona imecheza vizuri, makosa yapo yanarekebishika.
Lakini je, walimu wa timu hizo wanazungumziaje juu ya mchezo huo?
Tulikuwa tunategemea leo kushinda kulingana na mchezo tulivyokuwa tunacheza 75% tulikuwa si lazima tushinde mechi.
I thank the referees, have been very fair for today's game.
Katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani hapa, Stand United ndio ilikuwa ya kwanza kuliona lango la timu ya Ndanda kunako dakika ya 8 ya mchezo huo na mshambuliaji wake Chidiebele Abisari, goli lililodumu hadi mapumziko. Kipindi cha pili Ndanda walianza kwa kasi na kunako dakika ya 52 waliwainua mashabiki wao baada ya mshambuliaji wake Nasoro Kapama kuunganisha pasi safi kutoka kwa Paulo Ngalema, matokeo yaliyodumu hadi dakika ya 90 za mchezo huo kumalizika ikiwa bao sare 1-1. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.